Wanabunge wote. Tuko pamoja kweli? Wanabunge wote. Nimetoa kofia kwa kichwa kwa ajili ya heshima zenu. Bwana asifiwe sana. Leo ni siku ya Jumapili. Ujue na niko na huzuni sana wana programa. Niliingia hapa mwendo wa saa 9. Nimesimama pale sijaona makaribisho. Wanabunge oye! Alafu sasa ikifika wakati wa mchango, wanabunge oye! Tuendee pamoja. Wanabunge oye! Mimi ni mwanasiasa. Alafu mimi ni kiongozi. Nadhani kwa wale watu ambao wamesimama hapa wote, mkiangalia mnajua sasa mwanasiasa nani na kiongozi ni nani. Ujue tunangojeanga kwanza hii kondoo kwanza inacheza cheza ndio wenyewe tunafanya nini? Kwa hivyo nataka tuendee kwa pamoja. Moja niongee tu kidogo mniruhusu wanabunge. Iwapo uko hapo na unaona umefinyika na maisha, inua hivi juu mkono wako tu nione, nisalamie. Wananchi tuko pamoja. Niongee kidogo. Wamenipea ka nafasi tu kidogo, niruhusu. Si makosa yangu, nimepewa tu. Na wacha nikatumie. Watu wameongea hapa maneno mazuri na mabaya, lakini tumeamua kama vijana hatulali, tunafanya utafiti usiku na mchana kuona ya kwamba hii serikali inakuwa one term. Kama unaona hii serikali ni one term, inuka pahali uko, fanya hivi mkono. Upende usipende, tumeamua serikali ya Mheshimiwa William Ruto ni one term. Na tunatembea Kenya, si hatunakaa Nairobi. Kuna strategies tumeweka. Ile wembe ilitumika 2022 ndio tunatumia kuondoa huyu mtu aende nyumbani. Bwana asifiwe sana. Ujue ukienda kwa mtu lazima ukutane na mawe. Kwa hivyo ukiona mtu anapinga pinga hivi, hiyo ni maoni yake na hatuwezi, lakini tumeamua. Okay, asante kwa ajili ya nafasi, na watu ni wengi wale wa kuongea. Ninawasihi viongozi wa bunge, mmeanza msururu mzuri, lakini msimame kama viongozi. Wenye mnaona hapo watu wanavutana vutana kwa ajili ya nyinyi, hamna uwazi. Na kama mtaenda hivyo, tafadhali msitanganye. Wacha sisi tuongee ukweli. Tunataka uwazi kati yenu, na iwapo mmetumwa na mtu mnatumika tena, tutajua. Tunataka viongozi wa kuwajibika. Tumechoka kutumika kama ngazi. Bwana asifiwe sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuongea kidogo na matanga. Asante sana kwa programu. Ile kitu yenye iko mimi nitatuma kwa simu. Na ulisema utatangaza vitu kwa waheshimiwa baadaye. Kwa hivyo endelea, mimi niko pale. Na asante kwa kunitambua. Thank you sir.